Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu wajitokeza kuzunguka buli ambayo itahifadhi majivu ya rais wa zamani wa Cuba aliyefariki dunia siku ya Ijumaa. Watu zaidi ya 60 wauawa nchini Uganda katika ghasia zilizozuka kati ya raia wanaotaka kujitenga na polisi nchini humo. Zimbabwe yaanza rasmi matumizi ya sarafu mpya ya taifa hilo licha ya wananchi kupinga. Katika michezo usiku huu, kura ya mwisho leo. Je, nani ataibuka mchezaji bora wa kandanda katika tuzo ya mchezaji bora wa BBC? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Maelfu ya raia wa Cuba wameanza kuzunguka buli au chombo ambacho kitahifadhi majivu ya kiongozi mwanamapinduzi wa zamani Fidel Castro ili kutoa heshima zao za mwisho katika mji mkuu Havana. Maombolezo ya kitaifa yalianza rasmi kwa heshima ya mizinga 21 kupigwa katika miji ya Havana na Santiago de Cuba, ambapo rais huyo wa zamani alitangaza mapinduzi mwaka 1959. Waombolezaji pia wanatia saini kiapo wakiahidi kuendeleza uzalendo wake na misingi ya kijamaa. Kuanzia Jumatano, majivu yatasafirishwa katika barabara zote zilizotumiwa na Castro wakati wa vita vya mapinduzi vilivyomuingiza madarakani. Majivu hayo yatazikwa mjini Santiago siku ya Jumapili. Dayo Yusuf anaangazia zaidi wasifu wake.
Katika makanisa kote mjini Havana, mishumaa imewashwa kama kumbukumbu zake, na watu wanaomwabudu Mungu hapa pia wanamwenzi sana baba wa taifa lao. Lakini pia kunao wapinzani sugu wa Fidel Castro. Stana anamkumbuka alivyomweka gerezani mara 7, jumla miaka 10.
Yo hice críticas muy fuertes.
Siku zote nilikuwa nikimshutumu kwa kunifunga jela na pia kung'ang'ania kueneza sera za kikomunisti duniani badala ya kutatua matatizo ya Cuba.
Fidel alizaliwa mwaka wa 1926. Aliongoza mapinduzi yaliyomwondoa kiongozi aliyoungwa mkono na Marekani, Jenerali Fulgencio Batista mwaka wa 1959. Alianzisha vuguvugu la mapinduzi lililosababisha watu wengi kuuawa na wengine kukimbilia usalama wao nchini Marekani. Mnamo Aprili mwaka wa 61, Castro aliweza kuzuia jaribio la Marekani la kumpindua kwa kuteua vijana kisiri kupigana katika jeshi litakalovamia Cuba kutoka nje. Aliweka uhusiano wa karibu sana na muungano wa zamani wa USSR na kuiga mfumo wa Kisovieti wa kudhibiti uchumi wa nchi chini ya ujamaa. Lakini punde baada ya kuporomoka kwa utawala wa Kisovieti, Castro alilazimika kufanyia mabadiliko machache uchumi wake, hasa katika soko huru. Uhusiano kati ya Marekani na Cuba kidogo ulionekana kukurubiana waliposalimiana wakati wa maziko ya Nelson Mandela. Na mnamo Disemba mwaka 2014, Havana ikafikia makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na hasimu wake wa jadi mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 50. Kifo cha kiongozi huyo wa miaka 90 haukuwashtua wengi, japo kunao waliohuzunishwa sana kama vile swahiba wake mkuu Carlos Sistrado.
Somos seres humanos, más que el gran mito,
Mbali na kuwa mnara wa watu wake, Fidel kwetu ni Fidel tu.
que lo que ha aportado su pueblo. Fidel es Fidel.
Kwa taifa hili lililo maili 90 tu kutoka Marekani, kikubwa zaidi sio kifo cha kiongozi huyo, bali ni kuchaguliwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Amesema kwamba atavunja huo uhusiano ulioletwa na Rais Barack Obama. Hii inatishia kurudisha kujitenga kwa taifa hilo kama ilivyokuwa muda wote wa utawala wa Bwana Castro. Dayo Yusuf, BBC.
Na tuzungumzie zaidi swala hilo sasa la Fidel Castro. Tuko na Ahmed Rajab hapa, mchambuzi wetu. Ahmed, Fidel Castro amefariki dunia, atakuwa amefariki na moyo safi akiwa anajua kwamba ameacha Cuba kama alivyotaka iwe.
Akitaka Cuba iwe vingine, lakini bahati mbaya hakuweza kutimiza malengo yake, na sababu si yeye. Sababu ni kwamba nchi yake iliwekewa vikwazo vya kiuchumi na Marekani, na vikwazo hivyo vimeathiri kwa kiwango kikubwa sana maendeleo ya uchumi katika Cuba.
Mwenyewe alisema kwamba mapinduzi yake katika siku za mwisho, akisema kwamba mapinduzi yake sivyo alivyotaka yawe au hayakuwa kama alivyotaka yawe kwa sababu ya mambo kama hayo ya vikwazo vya Marekani.
Raia wa Cuba kama tulivyosikia kwenye taarifa kama weka kiapo cha kuendeleza mtazamo wake, wataweza kufanikiwa kweli katika mabadiliko yanayotokea duniani?
Itakuwa tabu kidogo kwa sababu ya mabadiliko yanapotokea Cuba kwenyewe, kwa sababu kama unavyojua sasa kuna mahusiano yameanzishwa na Marekani na kutakuwa na athari za kibepari zinazoingia katika maisha ya Marekani. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine watapata tabu kidogo kuweza kuendeleza msimamo kama alivyokuwa ameushikilia mwenyewe Fidel Castro.
Tutazungumzia swala la Marekani, lakini Afrika itamkumbuka vipi? Maanake nilivyoona alivyofariki dunia, marais wengi tu walionyesha simanzi yao.
Itamkumbuka kwa msaada mkubwa ambao Cuba imekuwa ikitoa hata tangu mwanzo tu wa mapinduzi yake. Ilianza kusaidia Algeria, ilipeleka madaktari, madawa wakati Algeria ilivyokuwa inapata uhuru kutoka Ufaransa baada ya mapigano yake ya kivita na majeshi ya Kifaransa. Pia amesaidia Sierra Leone, amesaidia Cameroon, bila shaka amesaidia katika Angola kusaidia chama cha MPLA kunyakua madaraka na kusaidia Angola vile vile. Kwa upande mmoja amesaidia chama cha SWAPO katika Namibia kupatia uhuru na vile vile kuporomoka kwa utawala wa kikaburu katika Afrika Kusini. Kwa hivyo mchango wake kwa Afrika ni mkubwa sana, na amefanya hivyo kwa sababu alikuwa ni mtu wa kimataifa akitaka kunyanyua hali za wanyonge, si katika Cuba kwenyewe peke yake, lakini pia katika bara la Afrika na katika nchi za Amerika ya Kusini.
Tumezungumzia swala la mabadiliko na tuliona Rais wa Marekani Barack Obama anayeondoka alijaribu kuleta uhusiano, kurejesha baada ya miaka na mikaka. Lakini rais mpya mteule wa Marekani ameonyesha dalili, tumesikia taarifa ya Dayo kwamba huenda yeye akavunja ule uhusiano mwema,
Lakini unajua kama Trump usiku husema kitu kingine na asubuhi akabadilisha. Katika wakati wa kampeni alitoa ahadi chungu zima kusema nini atafanya na baadaye amebadilika.
lakini imeleta hali ya taharuki kidogo Cuba kwenyewe.
Bila shaka kwa sababu walikuwa wanaona kwamba kuna ukurasa mpya unafunguka, kama alivyosema maisha yamekuwa ya tabu kidogo kwa sababu ya vikwazo vya Marekani. Na hii leo ndege ya mwanzo ya Marekani ya kiraia ilikuwa imefanya safari kufunga kuingia nchini Cuba na kutua huko, na huyu bwana sasa anasema ataka kubadilisha. Nafikiri kidogo anaweza kupata tabu kwa sababu kuna mabepari wenzake ambao wanaona kuna biashara na faida kupatikana katika Cuba.
Ahmed Rajab, kama kawaida, asante sana kwa uchambuzi wako na tathmini hiyo.
Asante.
Na ukitaka habari za kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Msiba huo wa Castro, hali kadhalika na shughuli nzima ya maziko. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa Columbus nchini Marekani wamesema mtuhumiwa aliyekuwa na bunduki na kuingia katika chuo kikuu cha Ohio amekufa. Maafisa wa chuo kikuu wamesema hivi sasa hali ni shwari na marufuku ya watu kutoka nje imeondolewa. Awali chuo hicho kiliwaonya watu kupitia Twitter kwa kuambia neno kimbia, jifiche, jaribu sana kuwaonya wanafunzi kwamba kuna mtu mwenye bunduki. Mtu mmoja aliyeshuhudia amesema alisikia milio mitatu ya risasi kutoka kile alichoamini kuwa huenda ni mlio wa bastola. Vikosi vinavyoiunga mkono serikali katika mji wa Aleppo nchini Syria wamefurusha wapiganaji waasi walio katika maeneo ya mji huo, wakati eneo lao la mashariki likiendelea kushambuliwa vikali. Maelfu ya raia wamekuwa wakikimbia mapigano. Wanaharakati wanasema inaelekea kana kwamba waasi wamepoteza maeneo yote ya kaskazini. Serikali ya China imetoa tathmini yake ya kwanza rasmi kuhusu sera yake ya uzazi wa watu kuwa na watoto wawili. Zaidi ya watoto milioni 17 watazaliwa nchini humo mwaka huu. Idadi hii ni kubwa kwa asilimia 5.7 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Hata hivyo, haitotosha kujaza nguvu kazi inayosinyaa ya nchi hiyo. Serikali ya China kidogo imelegeza sera yake kali ya kuwa na mtoto mmoja tu. Hivyo sasa watu wa mijini wataweza kuwa na watoto wawili. Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu, maelfu ya raia wa Cuba wameanza kuzunguka buli au chombo ambacho kitahifadhi majivu ya kiongozi mwanamapinduzi wa zamani Fidel Castro kutoa heshima zao za mwisho katika mji mkuu Havana.
Castro alitangaza mapinduzi mwaka 59. Maafisa wa serikali nchini Uganda wanaelezea kwamba idadi ya waliokufa katika mapigano kati ya polisi na raia wanaotaka kujitenga sasa ni zaidi ya watu 60. Polisi imetangaza kudhibiti kasri ya Mfalme Charles Wesley Mumbere katika eneo la Rwenzori magharibi mwa nchi hiyo na kwamba walipata silaha ndani ya jengo hilo. Mfalme amekanusha kuanzisha ghasia hizo. Alikamatwa jana Jumapili. Kutuarifu zaidi nini kinaendelea huko ni mwandishi wetu Siraj Kalyango akiwa Kampala. Siraj, Mfalme Mumbere anakanusha kuchochea ghasia hizi. Kwa nini kuna mvutano kati ya serikali na wafuasi wa mfalme huyu? Siraj Kalyango akiwa Kampala. Siraj, unanipata?
Na kupata vizuri kabisa, na ikiwa sana unanipata ni kwamba mvutano kati ya serikali na Mfalme Mumbere ni mambo mengi mengine ambayo ni yanatoka mbali, lakini katika mapigano ya sasa yalianzishwa na serikali inavyosema kwamba na wapiganaji wa Mumbere kushambulia vituo vya polisi na alafu wakakimbilia katika kasri la mfalme. Jeshi lilipoingia kule wakamuomba awatoe hao watu, akakataa, ndio jeshi likaingilia kati kuweza kumtoa na kutoa wale ambao walikuwa na silaha walioshambulia polisi na maeneo mengine. Salim.
Yuko wapi hivi sasa Mfalme Mumbere?
Serikali inasema inamzuilia eneo la Nalufenya, mashariki mwa jiji kuu la Kampala, eneo la Jinja kwa sasa.
Na kuna taarifa kwamba polisi wamekataza raia kuingia kwenye chumba cha maiti mjini Kasese kutafuta ndugu zao pengine waliouawa. Kwa nini?
Polisi hajasema kwa nini imefanya hivyo, ila tu mimi nimezungumza na raia mmoja wa Kasese kwa simu, akaniambia kwamba hali bado ni ya wasiwasi, japo ni tulivu, watu wanaogopa, japo asubuhi kulikuwa na milio ya risasi hapa na pale, hawajui ni ya nini, lakini serikali bado haijasema kwa nini, ikiwa ni kweli wamezuia watu kuingia katika vyumba vya maiti. Salim.
Naam, na ni idadi kubwa ya watu kufariki dunia, lakini Rais Museveni anafanya ziara kwenda Afrika Kusini. Watu wanazungumziaje wakati kuna mambo yanatokea huko Rwenzori?
Bila shaka watu wana maoni tofauti. Kwa wale ambao ni wafuasi wa Museveni wanasema ni sawa, maanake ana shughuli ambayo maalum, lakini kwa upande mwingine, hasa upande wa upinzani, bila shaka watajiuliza hali inatokea, watu wanauawa, mapigano nchi yako, alafu unaondoka unakwenda nje. Lakini yeye kama kiongozi anajua kwa nini amefanya hivyo, jambo ambalo wengine wanaona ni tabu kwa kufanya hivyo. Salim.
Asante sana Siraj Kalyango akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Kampala nchini Uganda. Zimbabwe leo imeanza rasmi matumizi ya sarafu mpya ya taifa hilo licha ya wananchi kuipinga hatua hii na kufanya maandamano dhidi yake. Benki Kuu ya nchi hiyo imesema thamani ya noti hizo mpya za dhamana inakwenda sambamba na dola za Kimarekani. Inawaonya watu kuwa wanaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 7 jela iwapo wataharibu noti hiyo mpya. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kwa mara ya kwanza katika miaka mingi, Wazimbabwe wanajipanga foleni kuchukua fedha, sarafu ya nchi hii. Imekuja baada ya mamlaka ya nchi kuachana na dola ya Kizimbabwe iliyopigwa vikali na mfumuko wa bei mwaka 2009. Wakiwa na noti mpya ya dhamana. Benki Kuu inatumai itakabiliana na upungufu wa fedha za kigeni. Lakini kuna wasiwasi umesambaa hapa miongoni mwa wananchi kwa mara nyingine tena kwamba wataachwa wamebeba fedha isiyokuwa na thamani sokoni.
Muda unapozidi kwenda, dola ya Kimarekani itapotea kwenye mzunguko. Tutabakia na noti ya dhamana. Huwezi kwenda nayo popote nje ya nchi.
Nimeshanunua vitu kidogo tu, muda wa maongezi ya simu, na nataka kujaribu kununua kitu nione ikiwa watazikubali.
Kama una pesa yoyote mfukoni mwako, nadhani ni afadhali zaidi kuwa na noti za dhamana, angalau una kitu cha kununulia mahitaji yako.
Kuna aina 9 za sarafu sasa ambazo ni rasmi kutumika Zimbabwe, huku dola ya Kimarekani ikitumika zaidi kuliko nyingine. Wakati hatua hii ya kuwa na sarafu mpya ya nchi imeungwa mkono na makundi makubwa ya biashara, baadhi ya wataalamu wana wasiwasi kuwa itakuwa na athari kubwa baadaye.
Bond note itself is not international and that could spell a disaster in the sense that if there's shortage of US dollars, it means our producers will not be able to buy imports from other countries because they can't use those notes.
Huwezi kufanya biashara kimataifa kwa noti za dhamana hizi, na hiyo inaweza kuleta mgogoro ikiwa kutakuwa na upungufu wa dola ya Kimarekani. Itamaanisha kuwa wazalishaji wetu hawataweza kununua bidhaa kutoka nchi nyingine kwa sababu hawawezi kutumia noti hizo kabisa.
Benki Kuu imewahakikishia wananchi kuwa haitachapisha noti hizo kupita kiasi. Kwa kuanzia, inapanga kuingiza sokoni fedha ya thamani sawa na dola milioni 10 na kudhibiti viwango vya kuchukua benki kwa wiki. Vyama vya upinzani na taasisi za kiraia zinapanga maandamano ya kupinga sarafu hii mpya wiki hii kwa sababu wanaamini itadumaza uchumi. Lakini huenda hatua ya kuandamana itakuwa imechelewa kubadili uamuzi huu wa serikali. Zawadi Machibya, BBC.
Katika michezo baadaye kidogo, bingwa wa zamani matatani baada ya kutuhumiwa kutaka kumzuia bingwa huyu mpya kuchukua ushindi wa dunia hapo Abu Dhabi. Je, ataadhibiwa? Tutakuwa na habari hiyo na nyingine za michezo. Hii ni London. Sawa kabisa. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Upigaji kura umemalizika muda mfupi uliopita wa kuchagua mshindi wa tuzo ya BBC ya mchezaji bora Afrika mwaka huu. Zimekuwa wiki kadhaa za mchakamchaka na kila kura uliopiga itahesabiwa. Je, nani ataibuka na ushindi huu? Andre Dede Ayew, Riyad Mahrez, Yaya Toure, Sadio Mane, Pierre-Emerick Aubameyang. Victoria Wahunda ni mmoja wa waratibu wa tuzo hii. Victoria, kura zimemalizika kupigwa dakika 25 zilizopita. Nini kinafuata sasa?
Chenye kinafuata sasa ni kuhesabu kura zote zimekuja kutokea hii kura. Alafu tarehe 12 za Disemba ndio tutawaambia watu mchezaji ameshinda hii kura.
Kwa hiyo imekuwa ni shughuli kweli ya watu kupiga kura. Watu wengi wamejitokeza kupiga kura mwaka huu.
Ndio, kuna watu wengi, lakini Salim, siwezi kukuambia juu ya sheria kali ya kura hii ya BBC African Footballer of the Year, lakini yeye naweza kuambia, naweza kwanza kushukuru watu wote waliochagua, lakini ndio basi tutajua nani tarehe 12 za mwezi ya Desemba ndio tutajua.
Tarehe 12 utakuwa hapa kutuambia nani mshindi.
Ukitaka nirudi narudi, Salim.
Karibu sana Victoria, siku zote mimi nakukaribisha. Asante sana Victoria Wonhunda, huyo mmoja wa waratibu wa tuzo ya mchezaji bora wa BBC.
Asante.
Naam, katika mbio za magari ya langalanga, Mercedes imesema haina haraka kuamua kama itamchukulia hatua dereva wake Lewis Hamilton baada ya kukataa kufuata maagizo ya timu. Dereva mwenzake Nico Rosberg alinyakua ubingwa wake wa kwanza Abu Dhabi. Lewis amedaiwa kutumia mchezo mchafu katika mbio hizo za mwisho. Hamilton alikuwa akiongoza mbio hizo, aliendesha gari lake taratibu ili kutoa nafasi kwa mahasimu wao waweze kumpita Rosberg aliyekuwa nafasi ya pili, na iwapo Rosberg angemaliza katika nafasi ya nne huko, Lewis angeweza yeye kutangazwa bingwa, lakini Nico ndo amechukua ubingwa huyo hapo namuona. Na mchezaji wa Crystal Palace Wilfried Zaha, huyu bwana mdogo, amewasilisha maombi yake FIFA kutaka kuichezea timu ya taifa ya Ivory Coast badala ya England. Zaha alizaliwa mjini Abidjan, Ivory Coast, lakini alikulia hapa England na hata kuichezea timu ya taifa ya England mara mbili. Lakini kwa kuwa mechi hizo mbili alizocheza zilikuwa ni za kirafiki, anaweza kubadili timu ya taifa. Iwapo maombi hayo yatakubaliwa, Zaha ataweza kucheza katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika itakayofanyika mwakani Gabon. Michuano hiyo, kumbuka, inaanza Januari 14. Mwisho wa habari za michezo, na tumepata ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na Fidel Castro na Adili Dili. Yeye anasema anaungana na maelfu ya watu duniani kutoa salamu za mwisho kwa Fidel Castro. Anasema anamuelewa sana huyu mzee kwa falsafa zake nyingi. Ujumbe wake huu hapa, Adili, asante sana. Anasema zilikuwa za kuimarisha Cuba. Martin Mnyefu anasema Fidel Castro amewafanya viongozi wengine kujiamini na kudai haki zao pindi wanaponyanyaswa na mataifa makubwa duniani. Yeye alisimama kidete kutetea haki za Wacuba. Abdallah Navin, asante sana kwa ujumbe wako. Anasema da, kweli Fidel Castro alikuwa kidume cha Marekani. Asante sana kwa ujumbe wako huo kupitia Facebook. Habari zetu zaidi pia unaweza kuzipata kupitia bbcswahili.com. Kumbuka tovuti yetu hiyo, unapata pia matangazo yetu ya radio hapo. Hali kadhalika Dira ya Dunia hii utaiona pia kwenye tovuti yetu muda si mrefu, na pia tuko kwenye Facebook, unaweza kuingia hapo, na vile vile tupo kwenye Twitter. Kabla ya kukamilisha habari hizi usiku huu, kwa muktasari tu ni kwamba maelfu ya raia wa Cuba wameanza kuzunguka buli au chombo ambacho kitahifadhi majivu ya kiongozi Fidel Castro kutoa heshima za mwisho katika mji wa Havana. Marehemu Castro alitangaza mapinduzi mwaka 59. Na maafisa wa serikali nchini Uganda wanaeleza kwamba idadi waliokufa katika mapigano kati ya polisi na raia Wanaotaka kujitenga sasa ni zaidi ya watu 60. Maafisa wa polisi wanapambana na waasi wenye silaha wanaomuunga mkono Mfalme Charles Wesley Mumbere. Mfalme huyo alikamatwa Jumapili. Naam, na hatimaye nitakuonyesha picha za bwana mmoja aliyeweka rekodi ya dunia. Tizama. Kwa kufanya hivi, tizama, yeye alirusha mpira huu wa kikapu kutoka juu kabisa ya bwawa hili la maji na kufanikiwa kupenyeza mpira. Tizama, kuna goli la mpira wa kikapu chini mita karibu 300 huko, na mpira ukaingia na akaweza kuvunja rekodi ya dunia kutoka umbali huo. Ngoja nami nijaribu kukuonyesha. Nitajaribu kurusha huu mpira. Kuna kikapu nimekiweka pale, nitajaribu kurusha kutoka hapa, si mbali sana, lakini sasa nitaurusha bila hata kutizama tena, nikiwa nimefunga macho. 1, 2, 3. Unaonaje hiyo? Kitu ndani ya boksi. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na kuacha lakini na makala maalum ya wanawake shupavu. Leo tunamwangalia Phyllis Wakiaga, wakili na mkurugenzi wa chama cha wenye viwanda nchini Kenya. Alamsiki.
Mimi kwa kuzaliwa, mimi ni mzaliwa wa Nairobi. Nimelelewa hapa Nairobi, nilienda shule Kilimani, nikaenda Precious Blood, nikaenda University of Nairobi. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa Nairobi na nimeishi Kenya. Nimezaliwa na ndugu wawili na mimi ni msichana wa kipekee kwa familia yetu. Kwa hivyo nilipolelewa hakukuwa na ubaguzi. Kwangu hakuna tofauti kati ya kazi ya mwanaume na kazi ya mwanamke, zote ni sawa. Changamoto kubwa kwangu ni kutaka kuona mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya, mabadiliko kwa fikira zetu, tabia na pia uongozi. Ninafanya kazi ya kuhakikisha kuwa tuko na mabadiliko ambayo yanaweza fanya biashara zetu ziwe, ili tuweze kutengeneza kazi na kuandika vijana wetu kwa hii nchi. Kufanya mabadiliko ili nchi yetu iendelee kusonga mbele na kuleta kazi nyingi katika vijana wetu Kenya. Ningependa kwa siku za usoni kuona nchi yetu ikibadilika. Ningependa kuendelea kufanya kazi kuhakikisha tunabadilisha vile tunafanya biashara na kuendesha biashara nchini. Ningependa pia kuwa mmoja wao ambao wanasababisha mabadiliko hapa nchini kwa tabia sana sana, ili tuwe na nchi ambayo tunaweza kushukuru na tunaweza kufurahia. Nitaendelea pia kuwakilisha wanabiashara ili kuhakikisha tunaendelea kujenga uchumi wetu na kutengeneza kazi kwa vijana wetu.